Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa katika hali ya kutoweka kwa amani, lakini ni baada ya kutekwa kwa Goma na kundi la waasi la M23 ambalo linadaiwa kwamba linapewa misaada kutoka katika Jamhuri ya Watu wa Rwanda. Wakati huu Afrika ya Kusini imetuma wanajeshi na vifaa zaidi huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema kwamba atahakikisha kundi la M23 linaondoka katika eneo la Goma, lakini pia wakati huu limeibuka kundi jingine linalofahamika kama Codeco, moja kati ya makundi mengi ya wanamgambo yanayopigania ardhi na rasilimali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, jeshi hilo la Afrika ya Kusini licha ya kuongeza idadi ya wanajeshi limeongeza zana za kijeshi, zana za kisasa mashariki mwa Kongo katika siku za hivi karibuni, ikiwa ni mwezi mmoja tu baada ya wanajeshi wake 14 kuuawa katika mapigano na waasi hao wa M23. Hatua hiyo ya Afrika Kusini inachukuliwa huku kukiwa na wasiwasi kwamba mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaweza kuzusha vita kamili katika eneo hilo ambalo katika miaka mitatu iliyopita limeshuhudia mauaji ya halaiki, migogoro ya mipakani na hata kuongezeka kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Afrika ya Kusini na mwenzake wa Kongo walikataa kuthibitisha kwa shirika la habari la Reuters juu ya kupelekwa zaidi vifaa vya kijeshi pamoja na askari. Kadhalika, inadaiwa kwamba wanajeshi 84 wa Kongo watafikishwa mahakamani kutokana na kile kilichotokea, kwa maana wametuhumiwa kwa mauaji, ubakaji na uhalifu mwingine dhidi ya raia katika eneo linalokumbwa na vita la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi hao wanashutumiwa kwa kuvunja nyumba za raia katika vijiji kadhaa vya maeneo ya Kabare na Kalehe katika jimbo la Kivu ya Mashariki. Takribani watu 12 wameuawa. Wanajeshi wote hawa tayari wameua watu 12 ambao vifo vyao kwa kweli vinasikitisha, na kumekuwa na visa vingi vya ubakaji, uporaji na wizi, ndio maana wamefikishwa mbele ya sheria leo. Asasi za kiraia ziliomba mahakama kutoa adhabu ya kifo kwa washtakiwa wote. Ikumbukwe kwamba Kongo iliondoa usitishaji wa zaidi ya miaka 20 wa hukumu ya kifo mnamo mwezi Machi. Uamuzi ulikosolewa vikali na wanaharakati wa haki za kibinadamu. Hata hivyo, moja kati ya mambo muhimu ambayo yanaendelea wakati huu kwanza ni kuhakikisha kwamba hali ya amani inarejea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika maeneo ya Goma, lakini pia na Kivu ambapo bado kundi la M23 linaendeleza mapigano. Kadhalika, maeneo mengine ambayo bado hayako salama ni maeneo baadhi katika jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwamba wakati huu ongezeko la jeshi la watu wa Afrika ya Kusini litasaidia sana, pamoja na vifaa vipya vya kisasa vitasaidia kuyaondoa makundi ya wapiganaji ikiwa ni pamoja na M23 na kundi la Codeco. Endelea kutufuatilia, tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia The World News. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.